Labda sasa Diamond awe ni mtu wa kurumbukiza vitu kwenye moyo wake ndio vitamuumiza. Lakini kama ulikutana na mtu ukamsaidia, mkafanya kazi, mkaingiziana kipato, mkaachana, kila mtu akaenda na yake, yatakushughulisha vipi ya mwenzio? Yeye anabidi apambane ya kazi, mambo mengine yaweze kuendelea. Ila kiubinadamu kweli Diamond lazima atajisikia vibaya.
Ataumia.
Kiubinadamu lazima atajisikia vibaya. Kwenye kuumia, I don't know, inawezekana mtu akajisikia vibaya na akaumia pia, na inawezekana mtu akajisikia vibaya na asiumie, akaona wote wangu hawa, wote sikawalea mwenyewe. Yes, ndo good father.
Moja ya kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz juzi kati, alizungumza kwamba kama kuna kiumbe chochote kinaniweza kwenye muziki kisogee hapa tuweze kuchuana. Labda kauli kama ile uligundua nini, kwamba Diamond Platnumz anajiona yeye ndio mwamba kwenye game ama ni dharau ambazo alionyesha kwa wasanii wenzake?
Diamond mbona ni mtu wa kike anajulikana tu siku zote. Diamond tena master of the kiki in town.
Master.
Master. Yaani Diamond ni master wa makiki.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Mbosso wameonekana studio wanaandaa ngoma ama kolabo yao. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa vijana hawa wameamua kufanya kazi pamoja, na imani kabisa umeona na unatamani uzungumze kwa Watanzania, lakini pia mafansi wote na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, umegundua nini? Karibu.
Lakini kuna comment nimezisoma watu wakiwa wanasema kwamba wasanii wakiwa kwenye lebo bwana, wakitoka wanaenda kutafuta yule mwasimu wa bosi, wanaenda kufanya naye kazi. Kama ambavyo tulivyoona Rayvanny alivyotoka WCB akaenda kumtafuta Harmonize akafanya Sensema, na watu wanasema kwamba Mbosso baada ya kutoka WCB kamtafuta tena Harmonize kwa ajili ya kufanya naye ngoma. Kwa nini umtafute ukishatoka WCB? Hiyo ndio shida.
Hapo ndo kwenye swali.
Hili ndilo swali ambalo watu wanahitaji majibu. Mimi nikiwa nina rafiki yangu kipenzi kabisa, rafiki yangu akawa anaongea na adui yangu, wanacheka na kutekenyana, mimi nitamuona rafiki yangu ni nini? Ni mnafiki, ni snitch.
Nichi.
Kwa sababu Harmonize na Diamond hawana maelewano mazuri, na ni picha ambayo iliyojengeka mbele ya kadamnasi na taswira za watu, lakini wao wenyewe wawili wanaelewa moyoni mwao walivyo. Sisi tunawanenea hivi na wao kumbe wakawa wako safi tu, wakawa hawana shida tu kabisa, kwa sababu ni picha ambayo tayari imejengewa na tunaitazama na tunaishi nayo. Ndio shida inapokuwa hapo. Kwa nini akaimbe naye? Unajua, kwenye maisha ufate matakwa ya yule ambaye aliyekuweka chini yake. Yeye Mbosso alikuwa kweli chini ya WCB na kila ambacho alichokuwa anafanya kilikuwa kinatolewa na lebo.
Yeah.
Lebo inampangia kafanye kazi na huyu, kafanye kazi na huyu. Sasa yeye kwenda kufanya kazi na Harmonize, inawezekana alikuwa anatamani, lakini lebo ilikuwa haimpangii.
Oh.
Inawezekana kwa sababu ukiwa chini ya mtu ni lazima ufuatishe masharti ya kwenye mkataba. Hawezi kujichagulia yeye anataka kufanya kazi na Harmonize, ingawaje huyo Harmonize na bosi wake yani kuziive zisiive, mimi na wewe tunaona kwenye ile picha tu ambayo tayari ilishajengeka.
Azi.
Inawezekana wao wawili wakawa wanaiva, sijui umenielewa, kwa sababu kuna bifu zingine ukizitengeneza tengeneza zinaweza zikakulipia ulaji, kama tunavyoona mabifu ya nje huko, mtu anakuwa na bifu lake, anakuwa na bifu na msanii mwenzie, lakini wakitengeneza wanapiga hela. Wanapiga hela, lakini haya mabifu ya Tanzania bado hajafika hiyo next level bado, kwa sababu kwenye wasanii wakubwa kutokea hapa Tanzania kwa upande wa wanaume tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Rayvanny. Yani hao ni wasanii watano wakubwa. Tuna Diamond Platnumz, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Alikiba. Sasa kati ya yule ambaye atakayechukua nafasi ya tano ndo kuna wengi hapa wanaochuana. Lakini leo hii msanii akija akafanya kazi na miongoni mwa wasanii hawa niliowataja, lazima afurahi kwa sababu ni ndoto yake. Mbosso ni mkubwa, lakini si mkubwa kama ambavyo alivyokuwa Harmonize.
Oh.
Ya kwenda kufanya kazi na mtu ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye kazi, unamuona ukubwa wake, unaona kazi zake zinapoenda, yani ni bonge moja la blessing, ndio maana anafurahi.
Anaenda kutengeneza tena historia nyingine. Kashafanya kazi na Rayvanny Mbosso, kashafanya kazi na Diamond, anaenda tena kufanya kazi na msanii mkubwa mwingine Harmonize. Lakini itakavyoenda mbele anaweza tena akaenda kufanya kazi na nani? Na Rayvanny. Kwa hiyo ni ndoto za kila Mtanzania kuona Mbosso anafanya kazi na wasanii ambao alikuwa hawezi kufanya nao alipokuwa chini ya WCB.
Sawa. Juzi kati kulikuwepo na mvutano wa hapa na pale kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso baada ya EP ya Mbosso ya Room Number 3 ilionekana ikifanya vizuri, lakini pia ngoma yake ile ya Power ilionekana ni ngoma moja kali sana, mpaka sasa hivi ngoma inafanya vizuri kweli kweli. Wakaanza malumbano Mbosso na Diamond Platnumz, si mimi nimeshiriki kiasi kadhaa, si asilimia ngapi, si kuandika ngoma ya Power si na nini, mpaka Mbosso akasema kwamba bro, haya mambo yanatoka wapi? Mimi ni bwana mdogo sana, siwezi kubishana na wewe. Halafu leo hii tena Mbosso anaonekana amekimbilia moja kwa moja kwa Harmonize kwenda kuandaa ngoma. Je, labda ni mbinu ambazo Harmonize na Mbosso wanazijenga, lengo kubwa ni kumdidimiza ama kumbomoa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa bosi wao,
Diamond hawezi kubomoka. Yaani Diamond mpaka akawa mkubwa vile, kuna mishale mingi sana imemchoma. Akaichomoa ile mishale akaendelea. Yaani msanii mkubwa ni msanii mkubwa tu, naendelea kupewa mashavu. Msanii mkubwa ni msanii mkubwa tu, hauwezi kumzima hata kwa kiki moja. Ninachoendelea kusema ni kwamba kwenye kumzima mtu wala hauwezi kumzima mtu kwa ngoma moja. Kuna namna ya kumzima, lakini hauwezi kumzima mtu kwa ngoma moja. Eti nishirikiane mimi na simu wako, alafu wewe ndo kuna nini? Hauwezi kumzima, ila labda kuna aina fulani hivi Diamond naye ni binadamu, ana pande la nyama na ana moyo. Inawezekana akajisikia jau fulani hivi. Lakini eti kusema kwenye hiyo ngoma moja eti ndio imzime Diamond, haiwezi kumzima kwa ngoma moja.
kwamba Diamond Platnumz hawezi kupata labda msisimko wowote kwamba mbona madogo kama wako hivyo wameungana,
Ndio nakwambia ataona kama jau fulani hivi. Yaani kuona jau, binadamu wa kawaida lazima uone jau. Na sio kwa Diamond tu, hata kwa viongozi wa WCB lazima waone kuna hilo lijau. Lazima watu ambao ni mashabiki wa Diamond waone kuna hiyo aina ya jau. Kwa hiyo kuona jau lazima ataona jau, lakini hauwezi ukawazuia kwa sababu haumanage tena, haina haja. Labda sasa Diamond awe ni mtu wa kurumbukiza vitu kwenye moyo wake ndio vitamuumiza. Lakini kama ulikutana na mtu ukamsaidia, mkafanya kazi, mkaingiziana kipato, mkaachana, kila mtu akaenda na yake, yatakushughulisha vipi ya mwenzio? Yeye anabidi apambane ya kazi, mambo mengine yaweze kuendelea. Ila kiubinadamu kweli Diamond lazima atajisikia vibaya.
ataumia,
Kiubinadamu lazima atajisikia vibaya. Kwenye kuumia, I don't know, inawezekana mtu akajisikia vibaya na akaumia pia, na inawezekana mtu akajisikia vibaya na asiumie, akaona wote wangu hawa, wote sikawalea mwenyewe. Yes, ndo good father. Inatakiwa wape vijana blessing ili waweze kuendelea.
atoa hizo blessing
Sasa kutoa blessing sio lazima mpaka mtu atangaze jamani natoa blessing. Sijui umenielewa? Na wala sio lazima mtu aandike kwenye comment kwamba mimi natoa blessing. Inawezekana mwenyewe akajinenea kwenye moyo wake, akaona vijana wake kawakuza mwenyewe, wamekutana, wamefanya kazi, basi inshallah heri kwao.
kwamba sasa hivi waandishi wa ngoma za Diamond Platnumz wameondoka, kwa hiyo lazima kuwe kuna kidogo muweweseko pale kwa Big.
Sasa kama waandishi wametoka, mbona anaendelea kutoa ngoma na zinafanya vizuri?
Unazionaje?
Siko vizuri, mimi sijaona shida. Yaani kwenye mkiwa kwenye lebo kuna mambo lazima watu wakubali, lazima tu tunashirikiana. Yaani wasanii ambao wapo kwenye lebo wanaelewa, kuna huyu atatoa kionjo, huyu atasema beat iwe hivi, huyu yani kwenye kuandaa nyimbo mkiwa kwenye lebo au kwenye kikundi cha wanamuziki, kutoa idea za watu mbalimbali ni kitu cha kawaida. Umenielewa? Usiongee hivyo, weka hii itakuwa tamu. Huyu mwingine atasema weka hii itakuwa tamu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuwa kwenye lebo na kuwa studio kuandaa wimbo wa mtu fulani, watu kuchangia idea zao ni kitu cha kawaida. Sina uhakika kama Diamond alikuwa anaandikiwa na Mbosso kwa 100%, uhakika huo sina. Ila nachoona mimi walikuwa wanashare idea kwamba bro, weka hivi itakuwa tamu, weka hivi. Na Mbosso pia vile vile alikuwa anaambiwa, kwa sababu yeye hayuko perfect huyo Mbosso, kusema kwamba okay, mimi ndio nilikuwa namwandikia Bigi, mimi ndio nilikuwa namwandikia Bigi, kwa hiyo mimi sijawahi kuandikiwa, nilikuwa naandika mwenyewe. Huo ni uongo, umenielewa? Ndio maana nimesema kwenye kikundi cha watu ili kutengeneza kazi nzuri ni lazima mfanye ushirikiano. Diamond alikuwa anatoa mawazo kwa Mbosso, Diamond alikuwa anatoa idea kwa Mbosso, na vile vile Harmonize, I mean, vile vile Mbosso alikuwa anatoa idea kwa Diamond, hakuna ubaya wowote, hakuna. Lakini ukisema eti wimbo fulani kaandika mtu kwa 100%, hilo mimi sijui, na hawajaliweka yani wameliweka very confidential, huwezi kufahamu.
Sawa. Sawa. Ukiangalia ngoma ambazo zinaachiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kipindi hiki na ngoma ambazo zilikuwa zinaachiwa kipindi kile, wale vijana wote wapo, Harmonize na Mbosso.
Unamaanisha kwamba zina utofauti au hazina? Utofauti wa ngoma ni mapokeo. Ukitaka kujua ngoma imepokelewaje na inafanya vizuri vipi, ni mapokeo. Wewe umeona mapokeo ya Diamond, mapokeo yake yako vile vile na inawezekana ni zaidi.
Kwa hiyo hajayumba bigi.
Hajayumba jamani, yani hajayumba, bado anaendelea kuchanga karata zake, sijaona alipoyumba.
Sawa. Moja ya kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz juzi kati, alizungumza kwamba kama kuna kiumbe chochote kinaniweza kwenye muziki, kisogee hapa tuweze kuchuana. Labda kauli kama ile uligundua nini kwamba Diamond Platnumz anajiona yeye ndio mwamba kwenye game?
Unakumbuka kuna maneno pia aliwahi kusema Dulla Makabila, hakuna msanii wa singeli anayemuweza na hakuna msanii wa singeli mwenye pesa nyingi kama yeye. Na kuna maneno pia aliwahi kuyazungumza Rayvanny, anasema sasa yeye si msanii wa malizia wa East Africa, lakini yeye ni msanii wa dunia. Umeona? Na kuna maneno pia aliwahi kuyazungumza Alikiba, anasema kwamba yeye ndo king wa Bongo Flava. Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tangu hayo maneno ambayo wasanii wamekuwa wakiyazungumza kujivutia kamba, unadhani imebadilisha taswira yoyote kwenye game? Kila mtu si anaendelea kuwa na mishemishe zake na kila mtu si anaendelea kufanya anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni kampeni tu, lazima watu wapige kampeni ili kutengeneza attention, kuweza kufuatiliwa kitu gani anaenda kutoa. Na kwenye kutengeneza attention inabidi utengeneze attention ambayo itaibua hisia za watu, watu watapata, yani watu watakwazika vile vile. Kwa sababu ili uweze kuwini audience yako inayokusikiliza ama mashabiki, ni lazima utengeneze kakitu hiki ambacho watu watakuwa kama wanakuattack na nini. Diamond watu walimwattack, lakini baada ya hapo alifuruliza ngoma ngapi? Baada ya ile kauli yake alifululiza ngoma ngapi kuzitoa?
Kama tatu hivi ambaye yeye anasema misumari.
Kabisa. Kwa hiyo alitengeneza attention hiyo ili watu waweze kumsogeza karibu na kuona kwamba mbona Diamond anakosea watu, mbona Diamond anakosea nini, watu wakamwattack, watu wakazungumza, lakini ile ilikuwa ni kiki ya kutengeneza attention, kuondosha hizo ngoma zake tatu.
Kwa hiyo Diamond ni mtu wa kiki.
Diamond mbona ni mtu wa kiki, anajulikana tu siku zote. Diamond tena master of the kiki in town.
Master.
Master. Yaani Diamond ni master wa makiki.
Kwenye hii ngoma nani atamgaragaza mwenzake kati ya Mbosso ama Harmonize?
Mimi namuona Harmonize ni mkali, Mbosso ni mkali pia. Na kila mtu ana play part yake. Tutaangalia nani ambaye aliyeua zaidi. Mimi nataka niangalie kwamba mziki umepokelewaje.
Okay.
Nikiona watu wameupokea sana ndio naona kwamba wameua wote. Huwa siangaliagi mtu mmoja.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.